E bwana, mambo ya konifaya kinoma noma, au sio? Unayemwona kwenye jukwaa huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, au sio? Mwanamuziki ambaye anakimbiza kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na hapo ni Dodoma kwenye mkutano mkuu wa CCM Tanzania ambao ulifanyika siku ya jana, lakini pia leo mkutano umefanyika na tumeona umehudhuriwa na baadhi ya viongozi mbalimbali wa CCM, lakini pia wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wamehudhuria huo mkutano, akiwemo mwanamuziki Diamond Platnumz kama unavyomuona, lakini pia Konde Boy, Alikiba, Rayvanny, Zuchu, wasanii wa Singeli, lakini pia wasanii wa Bongo Movie Tanzania akiwemo mrembo Wema Sepetu, wakina Irene Uwoya, na baadhi ya wasanii wengine wa Bongo Movie. Nadhani wengi mmewaona kwenye mitandao namna walivyohudhuria huo mkutano, au sio? Lakini moja ya jambo ambalo limeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz ni pale ambapo mwanamuziki Alikiba King Kiba kukoshwa na show ambayo ameifanya mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Kama mnavyoona mtazamaji, King Kiba akiwa makini kweli kweli akishuhudia performance ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Yani hapo Alikiba ameperform, lakini pia Diamond Platnumz ameperform, lakini hawajabahatika kupeana mikono, japo tumeona mwanamuziki Harmonize aliamua kumfuata Alikiba, wakaketi pamoja, wakazungumza machache, wakasalimiana, wakateta kwamba inakuwaje bro, tuje tuachie goma mwaka huu 2025 ama ni aje? Lakini kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz, mashabiki wadau mbalimbali hawajabahatika kuona Alikiba na Diamond Platnumz wanapeana mikono. Yani Diamond ameperform kivyake na ameondoka Dodoma, lakini pia King Kiba ameperform kivyake na ameondoka Dodoma. Na tumezoea kumuona DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku, muda mwingi amekuwa akiwakutanisha hawa wasanii. Mwijaku alibahatika kumkutanisha Harmonize na Diamond Platnumz kwenye futari, au sio? Lakini Mwijaku hawezi kabisa kumshawishi Alikiba kwenda kupeana mikono na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu Alikiba tayari ni bosi wa Mwijaku. Yani huwezi kumshawishi bosi wako akampe mkono mpinzani wake, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia huenda ukawa ni utomvu wa nidhamu kwa upande wa Mwijaku, kwa sababu atakuwa amefanya kitu ambacho sio poa, yani sio fresh, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja ambaye amecomment kwenye Instagram ya Mwijaku, anasema kwamba Mwijaku usijaribu kumshawishi bosi wako King Kiba kwenda kupeana mikono na mwanamuziki Diamond Platnumz, kibarua kisije kikaota nyasi mwisho wa siku. Mama Malichui akashindwa kupata mahitaji. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Johnny anasema kwamba kiukweli nimeipenda hiyo Alikiba kushuhudia live performance ya mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, uwezo ombi haujui, au sio? Lakini pia unafahamu kabisa namna mwanamuziki Diamond Platnumz na mwanamuziki Alikiba washikaji bwana wamekuwa na yani gap kubwa. Kuna moja hapo amemwacha mwenzake, amemwacha mbali kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kuna moja ana subscribers wengi kweli kweli, lakini kuna mwingine hapo ana subscribers wachache kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia hata kwenye upande wa Instagram kuna moja hapo amezidiwa na mwenzake. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba kuna moja hapo ni mkubwa anakimbiza muziki kuliko mwanamuziki mwenzake, au sio? Na kumekuwa na michuano kwamba kati ya Diamond tu, kumekuwa na maoni kwamba kati ya Diamond na mwanamuziki Alikiba yupi ambaye anamkimbiza mwenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kuna wengine ambao wanasema kwamba Alikiba anakimbizwa na Diamond Platnumz, wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz anakimbizwa na Alikiba. Yani maoni yamekuwa ni mengi sana, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz ni namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kuna wengine wanasema kwamba namba moja imekamatiwa na mwanamuziki King Kiba. Hakuna mwanamuziki mwingine ambaye anakiwasha kweli kweli kuliko mwanamuziki Alikiba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona kuna comment ya huyu hapa jamaa anaitwa Abduri, anasema kwamba kiukweli nipo pande za Singida Tanzania. Nakubali anachokifanya Alikiba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mashabiki tuache kuwachonganisha Diamond na Alikiba kwa sababu washikaji wanafanya vizuri kwenye game, lakini hawajawahi kama hivyo kwenye majukwaa, yani kupeana mikono washikaji, kila mtu anakuwa na wasiwasi kwamba nikimpa mkono mwenzangu anything can happen. Kwa hiyo kupeana mikono kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, kila mmoja anakuwa na hofu na mwenzake. Umeona hapo sasa mambo hayo. Mashabiki lakini wanatamani Alikiba na Diamond Platnumz siku moja wapeane mikono kama tunavyoona Harmonize na Alikiba wanapeana mikono, wanazungumza, wanateta machache kidogo kuhusu muziki wa Bongo Flava Tanzania, namna kila mtu anavyokimbiza kwa upande wake. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz mashabiki wengi wanatamani kumuona Diamond either anajishusha anamfuata Alikiba, ama Alikiba anajishusha anamfuata Diamond Platnumz. Wapeane mikono, lakini pia watete ama wazungumze machache namna gani muziki wa Bongo Flava Tanzania unavyokwenda. Na tumeona hata nani huyu na tumeona pia hata Diamond Platnumz, tumeona Diamond Platnumz amekuwa akizungumza kwamba hana bifu na Alikiba, ila tu ni kwamba hawajapata muda wa kuonana. Lakini pia Alikiba na yeye akihojiwa anasema kwamba hakuna kitu kilichojificha kati yao, ila tu ni muziki tu, yani kila mtu anakimbiza muziki kivyake bwana, au sio? Alikiba ni mwanamuziki, lakini pia Diamond ni mwanamuziki. Kwa hiyo kila mtu anakimbiza kwa upande wake na kuna mmoja wapo ambaye anakimbizwa. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa anaitwa Meshak anasema kwamba kiukweli nakubaliana na mwanamuziki Alikiba kama hivyo akiwa ameconcentrate na performance ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Huo ndo uzalendo, yani it is better ku appreciate kitu ambacho kinafanywa na mwanamuziki mwenzako, huo ndo uungwana. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwanadada anaitwa Winnie kutoka Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam Tanzania, anasema kwamba nakubali harakati zote ambazo zinafanywa na wasanii wote hawa wawili, yani Diamond na mwanamuziki Alikiba. Tuwape heshima na tu appreciate kitu ambacho wanakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tumwache Konde Boy mzee wa Bombo Kra aendelee kuonyesha tambo zake ambazo anazidi kuzionyesha kila iitwapo leo. Lakini pia nimeona kuna comment ya hii hapa ya jamaa moja anaitwa Don Town, Don Town 08 anasema kwamba kiukweli mambo ni mazuri, mambo ni mazuri kweli kweli. Namuona Alikiba akiwa makini kweli kweli akifuatilia show ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Nimeipenda hiyo na nimekubali bwana, au sio? Mambo ni mengi na muda ni mchache mtazamaji, na hii ni PTV Tanzania, au sio?